Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tumerudi tena na hapa ni katika hospitali ya Nyakahanga ambayo ipo chini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Miaka zaidi ya 110 iliyopita hospitali hii ilianzishwa, na leo tulikuwa tunamsimika daktari wa 13 katika hospitali hii ni Dr. Furaha Kahindo. Mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Daktari, kwanza hongera sana.
Asante.
Nimefurahi.
Sana, Merabu. Asante sana. Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo.
Amina. Tafadhali, kuna watu wengi ambao hawakuweza kufika mahali hapa, lakini wanaweza kufika ukiwafikisha. Karibu sana, utuambie mawili matatu tu kidogo tukusikie.
Kwa kweli ni siku ya kipekee ambayo nimeiona, sababu watu wamekuja wengi kushuhudia kuwa mganga mkuu. Kuwa mganga mkuu wa kituo ni kitu kikubwa, sababu unapewa dhamana kubwa.
Ndio.
Na mimi kama mwanamke, lakini mimi kama daktari, nimeona kwamba ni heshima kubwa nimepewa ya kuwa mganga mkuu wa kituo hiki. Pamoja na kuwa na background nyingi nyingi, lakini nimepewa dhamana hiyo. Ni heshima kubwa ambayo nimeona kwa kweli. Ninashukuru Mungu kwa yote.
Amina. Watu wengi sana wakikaimu nafasi kwa muda mrefu sana wao wanakata tamaa, labda pengine na kuacha na kuondoka. Kwako ilikuwaje? Umepitia changamoto lakini umeweza kuvumilia. Tupe siri ya mafanikio.
Well, nilikaimu ndio kwa muda mrefu. Kwanza nilikaimu kwa kuombwa kwamba nisaidie, sababu nafasi ilikuwa inahitaji mtu, lakini nimeanza kwa kuipenda hospitali. Kwa hiyo nilivyokaimu sikuona nafasi kama ya kupenda kuichukua. Nilipenda nifanye kazi ambayo ninaipenda, lakini nione kituo kinaendelea mbele. Kwa hiyo mimi sikuwa na ile lengo kwamba nichukue nafasi hiyo, sababu mimi nilijua kwamba kwanza nilikuwa sio Mtanzania, kwa hiyo nisingeweza kuichukua. Kwa hiyo haikunipa shida kukaimu nafasi muda mrefu.
Okay. Watu wengi sana wanatamani kusikia ahadi yako kwa Mungu, lakini na kwa watu wa Karagwe na Tanzania nzima kwa ujumla, lakini pia hata watu wengine kutoka nje. Karibu sana utuambie, lakini pia utuahidi sisi ambao tunakuja kupata huduma katika hospitali ya Nyakahanga.
Ahadi itakuwa ngumu kuisema sasa hivi. Nafikiri kwa wale ambao wameona tangu nimekaimu, wameona kazi ninayoipenda, ninaifanya kwa moyo, na nimesema kazi iendelee, kwamba tunaendelea kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo nisingependa kuanza kuahidi, ila ninawaomba wanisaidie kufanya kazi hizi kwa kunipa mshikamano mzuri, lakini kunipa pia kuniombea zaidi, kuniombea zaidi ili wafanyakazi wote hao ambao wameona kwamba nimeingizwa kazini waweze kunipa mshikamano mzuri na tuende vizuri ili kazi ziende mbele. Sisi lengo letu ni huduma nzuri kwa wateja na tunapenda kweli kufanya huduma hiyo, isipokuwa kuna wale wachache wachache bado hawajaenda kama tunavyotaka, lakini lengo letu ni huduma nzuri kwa wateja na tuko tunajitahidi kufanya hivyo. Kwa hiyo ahadi yangu ni kuendelea kuboresha huduma kadri tutakavyoweza.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese katika viwanja vya hospitali ya Nyakahanga wilaya ya Karagwe, lakini hospitali hii inaendeshwa na Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Niseme nini basi? Mimi ninatamani nikuage ili nikupeleke katika masuala mengine mengine, nisikuchoshe wala usinichoshe, tusichoshane. Ninakupongeza sana daktari, lakini watu wa Karagwe pamoja na Tanzania nzima kwa ujumla wana imani sana na wewe, na tunatamani Mungu akutunze kwa ajili yetu na kwa ajili ya watu wengine. Mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Hongera sana na Mungu akutunze.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante na
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.